Chakula cha jioni hapa Marekani katika siku ya Thanksgiving kimezungukwa na batamzinga, ndege wa asili ya Amerika Kaskazini ambaye aliliwa na wakoloni wa kwanza. Mila hii ya rais kumsamehe batamzinga ni ya tangu miongo mingi iliyopita. Batamzinga alisamehewa kwa mara ya kwanza na Rais Abraham Lincoln, ambapo mwanaye Tad alimwomba baba yake kutokula batamzinga aliyepewa. Lakini haikuwa mila ya Wamarekani hadi nyakati za sasa. Maraisi John F. Kennedy, Ronald Reagan na Richard Nixon waliongeza msamaha kwa batamzinga mara kwa mara. Ilikuwa wakati wa utawala wa Rais George Bush Senior mwaka 1989 ndipo sherehe hiyo ikawa tukio la kila mwaka.
After all, this turkey represents America's 45 million turkeys who begin making their irreplaceable contribution to our Thanksgiving celebration.
Baada ya yote haya, batamzinga huyu anawakilisha batamzinga milioni 45 ambao wana mchango mkubwa sana katika sherehe yetu ya Thanksgiving. Kwa hivyo usiwe na hoja batamzinga, tuko hapa kukuhudumia.
So take it easy, turkey. We're just here to serve you.
Kuwachagua batamzinga huyo inachukua miezi kadhaa. Ni mchakato ambao unaoendeshwa na shirikisho la kitaifa la batamzinga. Mwishowe batamzinga wawili ndio wanachaguliwa, mmoja kwa ajili ya sherehe huko White House, huku mwingine anawekwa kama akiba. Majina ya batamzinga hao yanachaguliwa na watoto wa shule ya msingi. Marais wengi hutumia sherehe hiyo kama fursa ya kujifurahisha.
Time flies, even if turkeys don't.
Muda unakwenda kwa haraka, hata kama batamzinga hawana haraka hiyo.
I thought it was pretty good. I know. You think it's funny too, don't you?
Jumanne kabla ya siku ya Thanksgiving, batamzinga wanapelekwa kwenye hoteli mjini Washington, hoteli iitwayo W. Huko kwenye chumba cha hoteli ya kifahari, batamzinga hulishwa mahindi na matunda na huandaliwa kwa kupigwa picha juu ya paa la nyumba. Baada ya hapo, wanapelekwa White House.
Butter, I wish you a lot of luck, but I
Butter, nakutakia kila la heri. Nathibitisha kwamba ninakupa msamaha kamili.
Baada ya sherehe hiyo, ndege waliosamehewa wanaishi maisha yao yote katika taasisi ya Polytechnic huko Virginia.
No cameras, just us every year. No way I'm cutting.